Nasema asante kwa ajili ya wakati huu, na neno lako linasema wakati uliokubalika ni sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kile ambacho Mungu umekikusudia kwa ajili ya siku ya leo. Tunakabidhi ufahamu wetu, tunakabidhi kila kitu, ili Mungu utakapojidhihirisha leo kaonekanike kwa nguvu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Leo tukiwa tuko kwenye siku yetu ya tatu na tumebakiza siku moja tu ili kuweza kumaliza semina yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama leo ambavyo nimesema, tutakuwa tuna maombi na kuna kitu kizuri sana Mungu anaenda kufanya leo. Na kesho Mungu pia anaenda kumalizia kufinalize kile ambacho amekuwa amekikusudia. Nasikia ndani yangu tuimbe kwanza Usinipite Mwokozi kabla tujasimama kwa ajili ya neno fupi na maombi. Amen. Let this song iwe ni agano letu na Mungu. Usinipite leo Mwokozi, unisikie. Unapogusa wengine, mimi usinipite. Imba ukiwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Au omba ukiwa unaimba. Amen. Unapotamka hayo maneno, yawe ni maneno yanayotoka moyoni mwako kabisa, yawe ni sehemu ya maombi yako. Tutamsihi Mungu kupitia hili, kwa sababu kuna sehemu tumeshafika, tumechoka. Enough is enough now. Kuna sehemu tunataka tufike sasa. Amen. Unaweza kusimama hapo ulipo.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Unaweza ukainua mikono yako mbele za Bwana, kamwambia Bwana, usinipite, niko mbele zako. Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Bwana, naomba unapozuru wengine, nami leo usinipite Mwokozi wangu, naomba unapozuru wengine, nami leo niko hapa Yesu, Nakuita Yesu, Bwana Yesu, naomba unapozuru, niko hapa Yesu, niko hapa Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu, ni unapo nami leo niko hapa Bwana, nami leo niko hapa Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba, ninakuita Yesu, Bwana Yesu, naomba nisikie Bwana, nifute machozi, nigange moyo Bwana, niponye vidonda Yesu. Yesu, Yesu, ninaita jina lako, ninaita jina lako, nisaidie Bwana, nisaidie. Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unapo nami leo.
Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Mungu awabariki, nitawahitaji baadaye kidogo. Mungu hata kupita siku ya leo, ataisikia sauti yako, atasikia kilio chako. Amen. Muda kama miaka 3 iliyopita, kuna scenario moja ilitokea. Kuna mtoto mmoja alifiwa na wazazi wake wote wawili, walikuwa wanaumwa HIV wakafariki, na kwao walikuwa kazaliwa peke yake. Kwa hiyo wazazi walipofariki, ikabidi mtoto aende kulelewa na baba yake mkubwa. Na baba yake mkubwa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa yuko mkoa wa Iringa. Kwa hiyo babake mkubwa akaanza kumlea yule mtoto, na yule baba alikuwa na watoto wengine watatu, lakini walikuwa wakubwa. Wale watoto wakubwa, wale mzee watatu, wakamaliza olevo, elimu ya juu hapo, wakapelekwa wote wakaenda kusoma nje ya nchi. Kwa yule mtoto mdogo akabakia pale, akasomeshwa na babake mkubwa, akaenda chuo, akamaliza, akawa ndo mtoto aliyebaki kwa yule baba, kwa sababu watoto wa yule baba Wote wameenda kusoma nje na wameanza maisha yao nje. Na yule baba alikuwa ni mtu ambaye anauza spare za magari. Na katika ule mkoa alikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa sana wanaouza spare za magari. Na kwa sababu ilikuwa inamletea faida sana, kwa hata huyo mtoto wa mdogo wake alipomaliza chuo akaona haina umuhimu akatafute kazi, kwa sababu mshahara wote ambao atatakiwa kulipwa yeye anaweza kumlipa. Kwa akasimama na babake mkubwa kwenye hiyo biashara. Na yule mzee alikuwa na maduka matatu makubwa ya spare. Kwa kila alichokuwa anafanya yule mzee, naye mtoto alikuwepo mule ndani. Mpaka mzee anasafiri, anaenda kufuata spare nje ya nchi, anazileta, mtoto anasupervise, mzee akiwa nje yeye anasimamia, au mtoto anaenda, baba anabaki anasimamia yale maduka. Lakini bahati mbaya yule mzee akaumwa, akafariki. Alipofariki, kwa sababu mtoto ndo alikuwa mtu pekee anayejua ile biashara, watoto walioko nje ya nchi, mama wakakubaliana kwamba basi tumwache yeye afanyaje, asimamie. Na kweli ilikuwa inaleta faida na alikuwa mwaminifu sana. Lakini baada ya baba yake mkubwa tu kufariki, baada ya kama miaka miwili hivi, duka la kwanza likafungwa. Manake biashara ikawa haiendi kama ilivyokuwa. Amekaa baada ya miezi michache, duka la pili likafungwa. Na ikawa inamtesa sana, kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba baada ya babake mkubwa kufa angeenda na maduka mengi zaidi. Aliyakuta matatu, labda angeenda nao mpaka matano. Kwa likabaki duka moja. Na kwa sababu ni mtu ambaye hakuamini kwa habari ya nguvu za giza, akawa anatafuta msaada kujua kwa nini haya mambo yametokea. Akaunganishwa, tukaonana, tukaomba. Nakumbuka nilimwombea kwa mzigo sana. Na baada ya kuomba nikamwambia, nenda, ninaamini hilo duka moja ambalo limebaki, Mungu ataenda kukusaidia, yataongezeka mengine. Hayataishia tu labda matatu, yataenda zaidi, sawa sawa na imani iliyoko ndani yako. Ile kutoka huko uliko mpaka hapa, Mungu ameshasikia. Akaondoka akarudi Iringa. Alipoenda Iringa, baada ya miezi michache na lile duka likafungwa. Kwa akanipigia simu. Akaniambia, mtumishi, baada ya maombi mambo yamekuwa ni mabaya kuliko kabla hata yale maombi. Sasa baada ya miezi michache tu baada ya kuomba, ndo vitu vyote waliokuwa wananidai wakanisimamia. Kwa kilichotokea, hata lile duka limefungwa. Nikamwambia rudi. Kwa hiyo akaja, na familia ikaanza kumfikiria vibaya kwamba yamkini anaua yale maduka kwa sababu kuna kitu kingine anachotaka kufanya. Kwa kukawa hakuna urafiki tena na mama ambaye alimlea pale, uadui mkubwa na watoto wa yule mzee walioko nje, kwamba wewe pamoja na tumekusomesha kwa gharama zote, lakini hichi ndio unachotulipa. Lakini kiuhalisia yule mtoto hakuwa amepeleka hela kwingine kokote. Akaja. Sasa anajiuliza, ninaombaje ombaje tena? Wakati nilishamwambia wewe rudi na maduka yatakuwa zaidi. Na lile moja lililokuwa nalo limefanya. Nikamwambia njoo. Namuita, mimi mwenyewe sielewi ninachokiombea ni kitu gani. Kwa namuita asubuhi, anakuja, tunashikana mikono, tunamuombea, namuombea. Namwambia nini? Mungu fungua mlango. Mungu fungua mlango. Yaani kama Mungu atampa kazi nyingine na mimi sielewi. Siku ya tatu tukiwa kwenye series yale maombi, nikaota ndoto.
Nikaota ndoto niko sekondari niliyosoma Makongo. Sasa ndo sio kila wakati ukiota ndoto ya shule una delaying spirit. Wakati mwingine ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaota niko Makongo, niko kwenye kipindi cha dini. Alafu mwenyekiti wangu wa kipindi kile akaniletea Biblia mezani ili nifundishe. Na nilikuwa nafanya hivyo. Sasa wakati nikaniwekea Biblia, nataka nisome tu Biblia, akaja yule kijana kwenye ndoto sasa. Akaniambia, mtumishi, kwa somo unalofundisha hautakiwi kutumia kitabu cha Mathayo. Unatakiwa uanze huku kwenye Genesis. Nikamwambia, kwani wewe unajua hivyo? Akaniambia, huo ndio wito wangu. Na ninafahamu sana. Na angalia, kama utaanza kufundishia Genesis, utaona kitakachotokea wakati wa kufundisha. Nikamwambia asante. Hapo hapo nikafunua Genesis na kweli nikafundisha kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikafundisha, nikajiona nimefundisha vizuri kuliko siku zingine zote. Nikaomba Mungu akatembea sana. Wakati kwenye ndoto ninasema amen, nikashtuka. Nikajiuliza, what does this dream mean? Kesho yake, kwa sababu tuna series, tulipokutana nikamuuliza, hivi ulipokuwa Iringa ulikuwaga unahubiri? Akanambia sijawahi kuhubiri, ila toka niko mtoto ninaotaga ndoto niko madhabahuni nahubiri. Akaniambia hizo ndoto nimeota zaidi ya mara 15 kila ninavyozidi kukua. Na hata ile siku ya graduation usiku wake niliota ninavikwa joho alafu ninakabidhiwa Biblia. Nikamwambia, ilikuwaje ukaingia kwenye spare? Akaniambia kwa sababu nilipomaliza tu baba akaja na hilo wazo kwamba kwa nini nikahangaike kutafuta kazi wakati anaweza kunilipa mshahara na nikafanya ile kazi vizuri. Nikasema, aha, let us pray. Wakati amefumba macho, nikaomba maombi, nikasema Mungu, roho yoyote iliyo divert destiny yake, kilichotokea mzimu wa babu yake ukapanda. Alafu ulipopandwa akaniambia, subiri mtumishi, hatujahusika na maduka kufilisika hata kidogo. Sisi tulikuwa tunataka maduka yake yaendelee, ila Mungu wenu ndio aliyefunga hayo maduka. Sijai kukutana na scenario namna hiyo. Nikasema kumbe nilipokuwa ninaomba mara ya kwanza nilikuwa kinyume na bosi wangu. Akatuambia sisi tupo na kazi yetu sisi ilikuwa ni kuhakikisha afanikiwe, afanikiwe, kwa sababu akifanikiwa hatafanya alichozaliwa kukifanya. Lakini kwa sababu ya huyo bosi wako ndio kasababisha mpaka leo huyu kijana yuko hapa. Nikamfukuza, nikafukuza yale manguvu ya giza. Alafu nikamwambia changamoto iliyoko wewe, wito wako ni kumtumikia Mungu masaa 24. Situation uliopo ni tumbo la samaki. Wewe ni Yona wa kipindi chetu. Manake wamekudivert. Na kilicho kudivert ni nguvu za giza. Lakini aliyetaka urudi kwenye uhalisia ni Mungu. Though it is very painful, lakini Mungu aliona hata liacha neno lake. Lazima urudi kwenye original plan.
Akaniambia nitafanya nini mtumishi? Nikamwambia achana na ndugu, achana na kila kitu. Sasa simama kwenye maombi. Mungu atakubariki huku, ndugu atakuja kuelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kundi kubwa la watu wako kwenye field mbalimbali kwa sababu wamekuwa diverted. Leo hii, kabla ya kesho, leo tunataka tu clear hilo eneo. Na angalia, hauwezi ukaona hata siku moja mtu kafilisika afu kasikia ni Mungu. It is impossible. Na kama nisingeota ile ndoto, bado tungeendelea kukemea, kukemea na kuomba breakthrough, wakati tunayemuomba ndio aliyefunga. Jina la Bwana libarikiwe. Chukua Biblia yako. Nataka tuangalie tu mistari miwili afu tunaingia kwenye maombi. Yeremia, kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 2, nisomee mstari wa 21.
Yeremia 2:21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Rudia tena huo mstari.
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Ukisoma huo mstari utagundua kwa hayo maneno Mungu anaongea kwa kushangaa. Anasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri. Yaani kuna mbegu ambayo niliipanda ndani yako. Na katika mbegu ambayo niliipanda ilikuwa ni mbegu nzuri sana. Na aina ya huo mzabibu ulikuwa ni mzabibu mwema. Anasema, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Anasema nilivyokupanda nilitegemea utazaa zabibu njema sana kwa aina ya mbegu ambayo nimeipanda, lakini imekuwaje? Umegeukaje? Tena anasema machoni pangu, utaelewa kwa sababu anatuangalia, anatufuatilia. Anasema nikikuangalia sielewi nini kimetokea kwako. Mbona ghafla umebadilika? Mbegu niliyoipanda sio mbegu, sio mche ninaouona. Manake nilipanda mbegu kwako, lakini nikikuangalia ninaona mche tofauti na mbegu niliyoipanda. Nini kimetokea kwako? Mzabibu nilioweka ulikuwa ni mzabibu mwema sana. Original plan yangu nilipanda mbegu ya kuwa engineer. Umekuwaje machoni pangu na kuona kuwa mpishi? What happened to you? Ndio kitu ambacho Mungu anazungumza. Anasema nilichokitengeneza na nilichokiweka kwako na ninachokiona ni tofauti. Anasema sasa ni kitu gani? Kitu gani ambacho kimetokea? Kama ulikuwepo jana utakuwa unanielewa vizuri kwa habari ya neno na mbegu, si ndio? Hauwezi ukapanda matikiti ukaenda shambani alafu siku ukija ukakuta mapera yameshamiri, si utashangaa. Ukikuta matikiti hautashangaa, lakini ukikuta mapera utajiuliza imekuwaje kuwaje? Na swali la kujiuliza hapa, nini kimetokea kwa huyu mtu? Mbona alipandwa mbegu njema? Nini ambacho kimetokea kwake?
Mbona toka mtoto kuna picha ulikuwa nayo? Hiyo picha uliyokuwa nayo, hiyo mbegu ndio ulionayo sasa. Kama sio, nini ambacho kimetokea kwako? Kuna wengine unajua kabisa Mungu alichokudesignia, unajua kabisa namna ambavyo Mungu amekiweka kitu kwako, unafahamu, lakini hata wewe mwenyewe haujui amekukuta vipi mpaka ukawa hapo ulipo. Swali la kujiuliza, nini kimetokea, si ndio? Na tunataka tupate jibu kwenye maandiko. Nini kimetokea na nini huwa kinatokea? Nini ambacho huwa kinatokea? Huwezi amini, nikiwa sekondari ile form 1, form 2, form 3 nilikuwaga najua mimi ni mwimba muziki. Huwezi amini. Na nakumbuka kuna wakati mwingine tulikuwa tukitoka shuleni Makongo unatembea mpaka Mwenge. Nilikuwa na marafiki zangu watatu tunatembea nao. Tulikuwa wanne. Tulikuwa tukitembea tunajiona kama boys to men. Mwingine anawaza kabisa tutakapokuwa wakubwa, yani unaona tunavyotembea hivi. Kumbe Mungu anaweza nini kinataka kutokea? Ukinicheka alafu jiangalie na wewe. Nini kimetokea kwa huyu mtu mpaka Mungu anajiuliza, mbona nilikuweka ulikuwa mbegu njema sana? Jina la Bwana libarikiwe. Jibu lake liko kwenye Mathayo. Aliutoa mfano wa Yesu. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 na 26. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 na wa 26. Naomba nisomee.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza na hapa mfano wa ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema sana shambani mwake. Alipopanda akaondoka. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Adui hakung'oa ngano, ila alipanda mbegu zingine. Akapanda magugu katikati ya ngano. Sikiliza, shambani ukipanda mazao mawili, inategemea na nguvu ya huo mmea mwingine kuvuta rutuba ya pale. Magugu yakivuta rutuba zaidi ya ngano, magugu yanakuwa kuliko. Kwa hiyo ni shamba la ngano, lakini ukija utakuta ni shamba la magugu. Yesu anatufunulia, anasema kilichotokea, adui alikuja. Wakati huyu mtu kalala, adui akaja na yeye akapanda mbegu. Adui alikuja na yeye akaweka wazo. Akadumbukiza wazo ndani ya huyo mtu. Na hilo wazo likakutana pia kwenye shamba hilo hilo, kuna wazo la Mungu. Inategemea ni mbegu gani itakuwa zaidi.
Na anasema alipopanda akaondoka. Kwa nini? Wakimuona watajua kuna kitu kimefanyika kwenye shamba. Kwa alipopanda tu magugu akaondoka, manake akapoteza ushahidi. Kwa hiyo yule mkulima akiangalia shamba linaendelea, linaendelea, hajui kwamba kuna kitu kingine kimepandwa. Ndio maana unashangaa ulikuwa na wazo zuri sana la kimungu na lilikuwa ni jema sana na uliona namna linavyofaa. Unapofikiria tu kuanza kufanya, ghafla linachipuka wazo jingine. Alafu lile ambalo ni la Mungu unaona kama haliwezekaniki, alafu kuna lingine linawezekanika, alafu linakuonyesha namna litakavyofanikiwa, alafu ghafla unaanza kulifanya lile la Mungu linakaa chini. Na lile wazo ambalo limekuja ambalo ni magugu, unaanza kulitolea sadaka, unaanza kulifungia. Lakini aliyepanda zile mbegu alipanda, alafu ghafla akakimbia. Leo tunamfuata alipo, anabeba mbegu zake anaondoka nazo. Ndio maana kama kuna changamoto iliyopo sasa kwenye kanisa ni hizi diversion. Ni watu wachache sana ambao hawajakuwa diverted, wamebakia kwenye original plan ya Mungu. Ni wachache sana. Na kwa sababu hiyo vitu vinakuwa vigumu sana kwenye maisha. Mimi nakumbuka nikiwa chuo kuna jamaa mmoja alifungua kanisa. Alipofungua kanisa watu wakawa wengi. Lakini akiwa anaendelea na kanisa akashiriki kwenye biashara mojawapo. Akaingia kwenye ile biashara, ile biashara ikapiki. Ile biashara ikaenda. Ikamchukua muda, akawa busy, ikafika sehemu mpaka akafunga lile kanisa. Akasema biashara tu ikikaa vizuri, ikifika sehemu nitarudi nianze. Mpaka leo biashara inaendelea kukua. As I'm talking to you right now, ni mtu mkubwa sana kwenye hiyo biashara. Inazidi kuchanua, inaenda. Ukimwangalia unajua kabisa huyu jamaa sio kwamba alikuwa anapenda kumtumia Mungu, alikuwa anapenda kumtumia Mungu, ila ana wito. Swali la kujiuliza ni nani anayekuza lile gugu? Ndio maana sio kila kinachofanikiwa kina Mungu. Kuna wakati mwingine anakuvuta kwenye hiyo engo, kwa sababu the more unavyofanikiwa kwenye hiyo engo ndivyo unavyozidi kwenda mbali. Ndio maana Mungu ili akurejeshe wakati mwingine inabidi apige kile kitu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, analifuatilia neno lake ili afanyaje? Anakuja anapiga kile kitu. Hakuna mtumishi atakayeombea hicho kitu kikainuka, haiwezekaniki. Kwa sababu the more unavyofanikiwa ndivyo unavyozidi kwenda mbali. Nisikilize, kuna watu walikuwa na neno zuri la Mungu, adui akaja akapanda magugu. Wakati mwingine adui akachelewesha kile kitu kutoka. Hawawezagi kuzuia, ila wanaweza kuchelewesha. Wakichelewesha linakuja wazo jingine, kwa sababu kile kinachelewa unaenda na lile wazo ambalo linatokea haraka. Yule mzimu akaniambia, sikiliza mtumishi, sisi hatujahusika. Sie kweli tupo, lakini sisi hatujahusika hata na duka moja. Lengo letu sisi aendelee kuwa na maduka. Aliyehusika ni Mungu wenu. Kama unakemea, kemea nani? Unaweza kukuta tuko sehemu tunapigika, tuna struggle, tumefanya kila aina ya maombi. Ndio maana kabla ya kesho kuweza kuweka mi mkono juu yako, leo lazima tuhakikishe hakuna gugu hata mmoja.
Ili kesho tunapoachia baraka za Mungu, baraka za Mungu zikusogeze na kukufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Chukua sadaka yako. Nilikwambia uandike na kile kitu ambacho unakisikia ndani yako. Kama ndio hicho unachokifanya, it's okay. Hata kama sio hicho unachokifanya, sawa. Kama una bahasha unaweza ukanyosha mkono. Wazee wa kanisa wataona hiyo mikono na kukusaidia. Ila ukishachukua sadaka yako, simama. Na nimekuwa nikiomba toka siku ya kwanza. Nitakapomaliza kesho, Mungu akawe very clear kwako. Hata kama sio the right path, Mungu akakufunulie njia sahihi unayotakiwa kupita. Nachokiamini ni jambo moja, hata kama uko kwenye njia isiyo sahihi, as long as neno limekuja kwa wakati huu, bado Mungu ana kusudi kubwa na hicho cha kwako. Kuna watu ambao wako kwenye njia sahihi, lakini adui amekandamiza mpaka wanadoubt kama hiyo njia ni sahihi. Yuko kwenye njia sahihi kabisa. Ni kweli anafanya biashara, lakini amekandamizwa kwenye hiyo biashara. Kwa nini? Kwa sababu adui anataka amkandamize alafu alete wazo mbadala ili achomoke. Popote leo penye elementi za adui, adui anaenda kutuachia. Awe amefanya, awe anataka kufanya, au ni mtego ambao anautarajia kufanya, vyote leo tunaenda kutegua. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu zote za giza, hata kama ndo ziko sasa hivi zimekubana kwenye hiyo njia ambayo Mungu amekuitia, Mungu anaenda kukutetea leo. Kuna mwingine ni kweli wewe ni mfanyabiashara na unajua, lakini toka umeanza hizo biashara hujawahi kufanikiwa. Haimaanishi kwa sababu hujafanikiwa hiyo sio njia yako. No, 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 no. Ni njia yako, lakini adui amekung'ang'ania. Leo lazima uwe yule mwanamke aliyekuwa designed kufanikiwa. Ndio maana wakati tunaomba, kuna wengine wakati wa kuomba tu utashangaa nguvu ya Mungu imekuja imepeleka chini, alafu umepoteza ufahamu. Na Mungu anakuonyesha unachotakiwa kukifanya. Mungu anaweza kukuonyesha ulipokosea. Mungu anakuonyesha unapotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku mbili za leo na kesho ni siku ambazo zinaenda kutransform kabisa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nilikuwa connected na mama mmoja kutoka Uingereza, akaniambia na shemeji yangu na wifi yangu nahitaji umsikilize. Amehangaika na huduma miaka 13. Anafungua kanisa, anafungua fellowship, anafungua, vinakufa, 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 vinakufa. Nikamuuliza wito wako ulikuwaje?
Akaniambia kuna siku moja nilikuwa nimelala, alafu ghafla kwenye kitanda changu nilipokuwa naangalia juu nikaona msalaba. Na kwenye ule msalaba juu, kwenye eneo la juu lile, nikaona jina langu limebandikwa kwenye ule msalaba. Nikajua nina wito. Nikamwambia ehe. Akaniambia since that day nikaanza kumtumikia Mungu. Tunaomba, mizimu inasema hapana, huyu hapa amefanya masters ya engineering UK, anatakiwa kuwa engineer. Sisi ndio tuliompa hayo maono. Miaka yote anapambana kuombea watu, anaombea watu hawaponi, anamwombea mgonjwa yeye ndo anaugua. Anaanza kanisa hapa, anahama, anaenda hapa, anahama, anaenda hapa, anahama, anaenda hapa, anahama. Kumbe kawa diverted. Wakati mwingine especially kwenye mambo ya Mungu, chukua muda mrefu kupata assurance kuliko kukimbilia kuanza. Jithibitishie, kwa sababu akikutuma anakulinda. Mungu akikuandaa kuwa labda mkaguzi wa mahesabu na hayo mafuta yapo, hakuna atakayepambana nawe akaweza. Atakung'ang'ania, atakufunika, atakulinda kwenye hiyo njia mpaka utafikia kwenye ile hatima. Adui akijua hiyo principle, anaamua kukudivert, anakupeleka sehemu nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunaenda kudili na hivyo vitu. Kuna watu wengine humu ni watumishi wakubwa wa Mungu, lakini wameajiriwa. Na Mungu alivyo design ni full time. Lakini yuko ndo mhasibu fulani sehemu. Kila akipiga hesabu anapata short, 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 short. Kumbe ni ka apostle kamekaa nyuma ya kompyuta. Na mwingine ni mhasibu, kumbe yuko kanisani. Anang'ang'ania receive it, receive it, receive what? Bwana Yesu asifiwe. Vinasikitisha, vinakera, vinaumiza. Lakini tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana ni sehemu ya masahihisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya masahihisho. Hatufi mpaka Mungu ameturudisha kwenye eneo sahihi na ametusogeza kwenye destiny aliyotuitia. Hakuna kusema mimi mzee mbona nimesha. Kuna mzee alikuja na kikombe. Anaitwa mzee nani? Mwasalipa. Mzee wa kikombe, uzeeni tu pale. Nchi nzima ikatetemeka. Jambo la Mungu unaweza ukalifanya kwa miaka michache, impact yake ikawa kubwa. Yesu alifanya kazi kwa miaka mitatu na nusu tu. Mpaka leo tunaendelea kuisimamia kazi yake. Naenda kukuongoza kwenye sala maalum na unaenda kunifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuombe tukimaanisha, ili Roho Mtakatifu atakapokuwa anapita kudili na kila mpango wa adui, tusibakize chochote leo. Kesho tuka finalize. Amen. Funika macho yako. Alafu fuatiliza hii sala. Sema, "E Bwana Yesu." Bado sijasikia, nataka utamke kwa nguvu. Sema, "E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, leo hii nimejifunza neno lako na nimeelewa namna adui anavopanda magugu katikati ya shamba langu na vinaota kwa pamoja. Leo hii nimejua mambo yote yanafanyika nikiwa usingizini. Roho Mtakatifu, kuna neno uliloweka ndani yangu ya mbegu ya mzabibu safi, lakini leo hii yanayoonekanika ni mzabibu mwitu, ni mzabibu mwitu.
Leo hii Bwana aliyeweka mzabibu mwitu na mzabibu wenyewe ukakatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyoleta wazo ndani yangu, wazo lisilo la kimungu, nikalifata, nikaumia, nikajeruhika. Leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, ukanifungue, ukanifungue, ukanifungue. Adui yoyote aliye ndani yangu anayetaka kunipindisha kwenye njia ya Mungu, leo hii, leo hii ukamshughulikie, ukamshughulikie, ukamshughulikie. Kila roho ya giza, kila roho ya giza iliyoko ndani yangu inayokandamiza kile nilichoumbiwa, inayokandamiza kile nilichoitiwa, inayonishawishi kwamba ninachokifanya sicho nilichoitiwa. Kila nikifanya wao wanaharibu, kila nikifanya wao wanaharibu, na ninachokifanya ni kile ulichoniitia, ni ile mbegu uliyeweka ndani yangu. Kwenye neno lako unasema unalifuatilia neno lako. Leo hii, leo hii lifuatilie neno lako kwenye maisha yangu, na yeyote anayehusika ili lisitokee, ukamshughulikie, ukamshughulikie, ukamshughulikie. Bwana Yesu, kila mizimu ya upande wetu isiyotaka nifanye nililoumbiwa kufanya, leo hii ikawe mwisho. Ninatamka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, mizimu yote upande wa baba, upande wa mama, unaojua kwamba ndani yangu nimeumbiwa kuwa tajiri, kuna neno la utajiri, kuna neno la ukuu, kuna neno la ukubwa, lakini wanazuia, maana walizuia kabla kwa ndugu zangu wakafanikiwa, lakini leo hii, leo hii hawatanikandamiza. Ule ukuu uliowekwa ndani yangu, ule utajiri uliowekwa ndani yangu, ule ukuu uliowekwa ndani yangu hautazuilika, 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 hautazuilika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, lile neno lililotamkwa ndani yangu linaenda kuwa halisi, linaenda kuwa halisi. Wanaozuia, wanaozuia hawataweza kuzuia tena, hawataweza kuzuia tena, hawataweza kuzuia tena, hawataweza kuzuia tena. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, hakuna anayeweza kuweka mkono juu ya upanga na akaweza kuvumilia. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, hilo neno lililoko ndani yangu liwake sasa, liwake sasa, liwake sasa, likawe moto, Likawe moto, lisizuilike, lisizuilike, lisizuilike. Mizimu ya kwetu, mnanisikia? Mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu. Hamna haki na maisha yangu, hamna haki na maisha yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifuniko kilichofunika neno la Mungu kwenye maisha yangu, hicho kifuniko hakitaweza tena, hakitaweza tena. Kila njia niliyopindishwa kuanzia leo sitapita tena hiyo njia, na kila aliyehusika na kunipitisha hiyo njia, kila roho iliyohusika leo hii inashika moto, inashika moto, inashika moto. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Nisikilize, ukiwa umefunga macho yako, kuna watu wanakandamizwa sasa ili waache walichoambiwa na Bwana. Kuna kundi la watu vitu vyao haviendi ili wasiamini kwamba Mungu amewaita kwenye hayo maeneo. Wamefunikwa, wanakandamizwa, wanajitahidi kufanya kwa bidii lakini haviendi kwa sababu ya hizo nguvu za giza. Ni kwa sababu ya hizo nguvu za giza. Ni kwa sababu ya hizo nguvu za giza. Ni kwa sababu ya hizo nguvu za giza. Onyesha mkono wako juu, maana hilo neno uliloandika Bwana analifuatilia toka siku unayozaliwa, maana limetamkiwa ukuu, limetamkiwa ukuu. Yes Bwana, wale ambao Bwana uliwakusudia, wale ambao Bwana uliwakusudia, umewaumbia ukuu, lakini wanakandamizwa, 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 wanakandamizwa ili waache. Haya, huo moto wafate, huo moto wafate. Wale wanawake wanaofanya ulichowaitia lakini wamekandamizwa, huo moto wafate, huo moto wafate. Yes, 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 ndo, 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 yes. Neno la Bwana linafuatiliwa, analifuatilia neno lake, analifuatilia neno lake, analifuatilia neno lake. Wako wapi wale matajiri wa ukoo uliotamka roho zao? Watatajirika, watatajirika, lakini bado wanapigika, lakini bado wanapigika. Yes, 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 yes. Ule neno lako lifuatiliwe sasa, lifuatiliwe sasa. Huo moto unaenda toka siku umezaliwa, waliohusika na wewe, huo moto unaenda, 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 huo moto unaenda. Yes, ndo hao, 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 ndo hao. Walitamkiwa wawe wakuu, walitamkiwa wawe wakubwa kwenye ukoo watambulike, kwenye mikoa wajulikane, kwenye nchi wajulikane, lakini wamefunikwa, lakini wamefunikwa. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wale wanawake waliotakiwa wawe na majina, lakini wamefunikwa, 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 wamefunikwa. Yes, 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 yes. Ninaona unatolewa huko, ninaona unatolewa huko, ninaona unatolewa huko, ninaona unatolewa huko, ninaona unatolewa huko. Unatoka sasa. Wewe sio hapo ulipo, wewe sio hapo ulipo, sio kufanya vitu vidogo. Haya, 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 haya. Yes, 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 yes.
Unatoka sasa, unatoka sasa, wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni mkuu wa nchi, unatoka sasa, unatoka sasa, viongozi wa nchi, viongozi wa nchi, viongozi wa nchi, viongozi wa nchi, unatoka sasa, unachomoka, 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 wale makuhani, makuhani, makuhani wa familia, makuhani wa familia, makuhani wa familia, unachomoka, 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 wafanya biashara kubwa, wafanya biashara kubwa, chomoka, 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 unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, chomoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, Wewe ni mkuu wa nchi, wewe ni mkuu wa nchi. Wakina Debora, wakina Debora, wakina Debora wa nchi. Come out, come out, come out, come out. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Come out, come out, come out, come out. Come out, come out, come out, come out. Wakina Debora, wakina Debora, wakina Debora nchi, wakina Debora nchi. Nakuita Debora, nakuita, come out, come out, come out. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Yesu, wafanya biashara, wafanya biashara kubwa, international business woman, international business woman, come out, come out, come out.
Yes.
Wanakuachia.
Kwenye hilo neno ulitamkiwa level unaotakiwa kuwepo. Akamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa kimataifa. Nimekuita kuwa nabii wa kimataifa. Kuna neno limeachiliwa ndani yako, sio dogo kama unavyodhani, lakini umekandamizwa hadi mawazo yako yamekandamizwa, hadi unavyojiona umekandamizwa. Haya, wowote waliotamkiwa na Bwana, roho zao, wao ni wakuu, wao ni wakuu, wao ni wakuu. Ninawaita hao, ninawaita hao, wao ninawaita hao, ninakuita kwa jina lako, ninakuita kwa jina lako. Yes, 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 yes. Wewe ni mkuu, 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 wewe ni mkuu. Hata kama kwenye familia unadharaulika, ninakwambia wewe ni mkuu, ni mkuu kwenye hiyo familia. Wewe ni mkuu kwenye hiyo familia. Wanakukandamiza, wanakukandamiza, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa, Bwana anakutoa. Wewe ni mkuu kwenye hiyo familia, wewe ni mkuu kwenye hiyo familia, wewe ni mkuu kwenye hiyo familia. Wako wapi wale wanawake waliotakiwa kuweka alama kwenye familia zao, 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 kwenye familia zao? Ninakuita ulipo, ninakuita ulipo, ninakuita ulipo.
Yes, makuhani wa familia, makuhani wa familia, makuhani wa familia, unatoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Kupitia wewe uchumi wako unataka utoke, kupitia uko uchumi wako uko unataka utoke. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unaachiwa, unaachiwa. Wewe kuhani wa familia, wewe kuhani wa familia, wewe kuhani wa familia, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Wakina Joseph, wakina Joseph, wakina Joseph wa familia, unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka, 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 unachomoka. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Wakina Joseph, wakina Joseph, wakina Joseph wa uchumi, wakina Joseph, wakina Joseph, unatoka sasa.
Yes. Yes. Kwa sababu uliumbiwa namba moja, haukuwa namba mbili wala namba tatu kwenye familia. No, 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 no. Ulitamkiwa kwamba wewe ni mfano, hata kama maisha yako yanaonyesha ni wa mwisho kwenye familia. Kufanikiwa unaonekanika ni wa mwisho, unaonekanika umechelewa, lakini neno lilitamkwa. Nasema neno lilitamkwa, walisema wewe ni namba moja. Mungu alikuumbia hivyo, utaenda mbele ya familia yako. Ninawaita namba moja kwenye familia, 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 ninakuita namba moja kwenye familia. Wewe uliyeumbwa kwa ajili ya familia yako, namba moja wako wapi? Namba moja wako wapi? Namba moja wako wapi? Waliotakiwa kubeba jina la familia wamekandamizwa, waliotakiwa kubeba jina la familia wamekandamizwa. Namba moja, namba moja, namba moja, namba moja. Ninakuita huko uliko, neno la Bwana lililotamkwa kwako, wewe namba moja, wewe namba moja, wewe namba moja. Come out, come out, come out. Namba moja.
Wale wazao wa kwanza, wale wazao wa kwanza, wale wazao wa kwanza ni wao, ni wao, ni wao, ni wao wanatoka sasa. Wazao wa kwanza familia, wazao wa kwanza familia, wazao wa kwanza familia. Yesu wanatoka sasa, wanatoka sasa. Ni moto lao, ni moto lao wa kutoa. Unatoka sasa, wazao wa kwanza, wazao wa kwanza, wazao wa kwanza familia. Unachomoka sasa, unachomoka sasa, unatoka, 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 unatoka. Chomoka, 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 chomoka. Naita wazao wa kwanza, naita wazao wa kwanza, namba moja kwenye familia, namba moja kwenye familia. Wewe ni namba moja kwenye familia, ndio maana ulikuwa mzao wa kwanza. Wewe namba moja kwenye familia, ndio maana ulikuwa mzao wa kwanza. Come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Yes.
Chomoka, chomoka, chomoka.
Yes. Bado ndani yangu nasikia mzigo wa kukaa hapo, maana kuna watu kwenye familia zao wameshadharaulika.
Kuna watu wameshadharaulika. Nisikilize, Yusufu alikuwa wa mwisho kuzaliwa, lakini kimafanikio neno lilitamkwa, atakuwa namba moja, atakuwa namba moja. Kuna watu wamedharaulika, kuna watu wamedharaulika kwa sababu ya kukandamizwa na nguvu za giza, lakini walitakiwa kuwa namba moja, walitakiwa kuwa namba moja. Ndio hao waliopo sasa. Ninaona nguvu ya Mungu inakufungua huko uliko. Huo mkandamizo, wanaokukandamiza wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa. Yes, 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 yes. Chukua namba yako moja, chukua namba yako moja, chukua namba yako moja, chukua namba yako moja, chukua namba yako moja. Haya, unatoka, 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 unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa.
Unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa. Umegandamizwa kwa muda mrefu, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Chomoka, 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 chomoka. Umegandamizwa muda mrefu, sauti yako haisikiki kwenye familia, kwenye familia. Ah, chomoka, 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 chomoka. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Umegandamizwa kwa muda mrefu, umegandamizwa na familia. Unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Wengine walitakiwa wawe ma role model wengine. Wenyewe wakisogea, familia inasogea, marafiki wanasogea, wananchi wanasogea, wanawaangalia wao. Na adui akijua nyuma yao kuna watu wengi, amewakandamiza, amewakandamiza, wamekandamizwa, lakini Mungu amewadesign kuwa mifano kwa wengine. Yes, ninataka Bwana hao sasa. Ninataka wale ambao walikuwa ma role model, wale waliotakiwa kuwa ma role model, wale waliotakiwa kuwa ma role model. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Walitakiwa kuwa mifano kwenye hicho wanachoitiwa, walitakiwa kuwa mifano kwenye neno waliotamkiwa. Wako wapi hao Bwana? Wako wapi hao Bwana? Wako wapi hao Bwana? Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yes, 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 yes. Wale mifano, wale wa mifano, kama ni wafanyabiashara walitakiwa kuwa mifano na biashara zao, mifano kwa kanisa, mifano kwa ndugu. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Waliokuwa wamekandamizwa, waliokuwa wamekandamizwa na walitakiwa kuwa mifano. Haya, popote walipo, popote walipo, popote walipo.
Hawa wafanya biashara, wafanya biashara, hawa wafanya biashara, wafanya biashara kwa nchi, wafanya biashara kwa nchi, wanatakiwa kuongoza wengine, wanatakiwa kuongoza wengine. Diana, come out, come out, come out, come out, come out. Wafanya biashara, wafanya biashara, wale wafanya biashara wakubwa wanatakiwa kupave way for others. Wale wafanya biashara kubwa, come out, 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 come out. Chomoka, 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 chomoka. Wewe ni mfanya biashara mkubwa. You are a leader, you are a leader, you are a leader. Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Chomoka, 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 chomoka. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Chomoka, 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 chomoka. Nakuita mfanya biashara mkubwa, nakuita, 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 nakuita. Wewe leader, nakuita, ninakuita.
Yes.
Unachomoka, unachomoka, unachomoka.
Yes. Kuna wengine vitu vyao vimezibwa sasa ili waache kufanya wanachokifanya. Wanakuwa discouraged now. Kama ni biashara haitoki wala hakuna faida. Kama ni kazini hapati promotion, lakini ni Mungu amemweka hilo eneo, ila anamdiscourage, adui anamdiscourage ili aondoke eneo sahihi, aondoke eneo sahihi. Yuko kwenye biashara aliyoumbiwa kuifanya, lakini adui anamdiscourage. Yes, wale watu ambao wanakandamizwa ili watoke, wanakandamizwa ili waache, wanakandamizwa ili waache, wanakandamizwa ili wabadilishe biashara, wakati ndio Bwana aliyowaitia. Wanakandamizwa popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Yes, ninaachilia huo moto, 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 ninaachilia huo moto.
Ndio moto, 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 moto. Ndio moto napita sasa. Ndio moto napita sasa. Ndio moto napita sasa. Ndio moto napita sasa. Wanataka kutola makazini, wanataka kutola makazini. Ndio moto nafuata, ni moto nafuata. Ndio mizimu ya bibi, ndio mizimu ya bibi, ndio mizimu ya bibi. Chomoka, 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 chomoka. Wanaekea ugumu makazini, wanaekea magumu makazini. Chomoka, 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 chomoka. Achia kazi zao, achia kazi zao, achia kazi zao, achia biashara zao, achia biashara zao. Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Nyosha mkono wako kulia juu. Kuna watu wanakuja mawazo mengi. Wanashangaa tu, kila kitaka kufanya jambo linakuja wazo moja, linakuja la pili, linakuja la tatu, linakuja la nne. Anashindwa cha kufanya, anachanganyikiwa. Adui anaangusha mbegu nyingi, mbegu nyingi, mbegu nyingi, mbegu nyingi, ili magugu yajae, ili magugu yajae. Ndio maana una mawazo sita ya biashara, lakini hakuna kinachotokea. Wakati mwingine anataka uchelewe kwenye kufikiria ili la Mungu lishindwe kutokea. Lakini kama uko na adui anaweka mawazo mengi mengi, wakati mwingine unayafuata naye anakuangusha kabisa. Leo hii magugu yanaenda kung'oka. Leo hii magugu yanaenda kung'oka. Nyosha huo mkono wa kulia. Nyosha mkono wa kulia. Nyosha mkono wa kulia. Nyosha mkono wa kulia. Yes. Roho Mtakatifu, yale mawazo yanayoletwa na adui, yale mawazo yanayoletwa na adui, yale mawazo yanayoletwa na adui, hajui afanye nini, maana kinakuja cha kwanza, kinakuja cha pili, yale mawazo yanayoletwa na adui. Yes, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wana vitu vingi vya kufanya, vingi vya kufanya. Adui unawapa moja, unawapa la pili, unawapa la tatu. Yes, popote walipo leo hii wachomoke sasa, wachomoke sasa, wachomoke sasa, wachomoke sasa, popote walipo, popote walipo, popote walipo.
Walioshika fahamu zao, walioshika fahamu zao, walioshika fahamu zao, walioshika fahamu zao, ni moto lao, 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 ni moto lao kwenye fahamu zao, ni moto lao kwenye fahamu zao. Wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, ni hizo fahamu zinaachiliwa sasa, mnaachiwa sasa, mnaachiwa sasa, mnatoka kwenye hizo fahamu, mnatoka kwenye hizo fahamu. Achia, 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 moto, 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 moto kwenye hizo vichwa, moto kwenye hivyo vichwa, moto kwenye hivyo vichwa, mnaachia, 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 mnaachia mawazo, mnaachia mawazo, mnaachia mawazo, mnaachia mawazo, achia, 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 moto, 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 ni moto ule unapita, ni moto ule unapita, ni moto ule unapita, ni moto ule unapita, chomoka, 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 toka, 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 toka.
Yes. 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 Weka mkono wako kwenye kichwa. Huo mwingine ambao hujashika kitu. Kuna watu wameshapitishwa kwenye njia zisizo sahihi. Yes. Kuna watu wamepitishwa kwenye njia zisizo sahihi. Wanapitishwa kwenye neno ambalo Bwana kulitamka. Wengine wanazidi kwenda, wengine ndio wanataka kuanza kwenda. Wengine ndio mawazo yanaletwa ili upite kwenye hiyo njia isiyo sahihi. Nguvu ya Mungu inakufuata hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakufuata hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakufuata hapo ulipo. Badala ya kuelekea Kanani wanakupeleka, wanakurudisha Misri. Wanakurudisha Misri. Wanakurudisha Misri. Wanakurudisha Misri. Wanakurudisha Misri. Ninaona wale watu ambao wameacha kufanya la Mungu, wanafanya jingine. Wameacha kufanya la Mungu kwa sababu ya kuchoka. Wameacha kufanya la Mungu kwa sababu ya kuchoka. Wameacha kufanya la Mungu kwa sababu ya kuchoka. Haya, unafuata hapo na nguvu ya Mungu. Inakufungua hapo ulipo. Inakufungua hapo ulipo. Inakufungua hapo ulipo. Inakufungua hapo ulipo. Unachokifanya sicho. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa. Bwana anakuchomoa.
Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka kwenye mstari, unatoka kwenye mstari, unatoka kwenye mstari, unatoka kwenye mstari, chomoka, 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 chomoka. Yesu, unatoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, chomoka, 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 chomoka. Yesu, unaingia sasa, unaingia kwenye kusudi la Bwana sasa, unaingia kwenye kusudi la Bwana sasa, unaingia kwenye kusudi la Bwana sasa. Wanakuachia hao, wanakuachia hao, wanakuachia hao, wanakuachia hao. Chomoka, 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 chomoka. Unatoka sasa, unatoka, unatoka sasa, unatoka, unatoka sasa, unatoka, unachomoka.
Yes. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, neno lililokuwa ndani yangu, neno lililokuwa ndani yangu lilitakiwa livute wengi, lilitakiwa livute wengi, lilitakiwa livute wengi, lakini hakitokei kwa sababu hiyo nyota iliyotakiwa kuvuta imefunikwa na giza. Ndio maana hayo maono hakuna anayeyasogelea, hakuna anayenisaidia, hakuna anayetamani kuwa na mimi.
Leo hii Bwana, kila giza lililokaa kwenye hiyo nyota, kila giza lililofunika neno, kila nikifanya hakuna anayefanikisha, kila nikifanya hakuna anayeona matokeo. Leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, hilo giza lililokuwa kwenye neno, hilo giza lililonifunika na sionekaniki, sipati support, sipati support. Wanaongelea ni wale wanaoni discourage. Leo hii, leo hii, hilo giza likakutane na nuru, likakutane na nuru. Hata kwenye familia, hata ndugu zangu, hakuna anayekubali. Kila anayeniona anaona naenda kushindwa. Leo hii hilo giza, hilo giza likafunikwe na nuru yako, na nuru yako, na nuru yako. Kuanzia sasa nikaonekanike. Tulia kimya. Kuna watu hampewi mkono wa shirika. Maono ulionao yana divine helpers. Kuna watu wako wamekuwa wanatakiwa kuja kukusaidia kwenye hilo neno la Mungu, lakini hawaji kwa sababu ya giza, kwa sababu ya giza, kwa sababu ya giza. Usikute neno la Bwana ni biashara. Unahitaji watu waje wakupe mtaji, lakini hawaji. Unahitaji kuvuka nchi, lakini unahitaji watu watakao kuconnect kwenye hizo eneo zingine, lakini hakuna watu. Yes. Kwenye hilo giza ulilofunikwa, kwenye hilo giza ulilofunikwa, kwenye hilo giza lililofunikwa, kwenye hilo giza lilofunikwa, limekufanya ubaki hapo ulipo, limekufanya ubaki hapo ulipo. Haya, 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 ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye hilo giza, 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 ninaachilia moto kwenye hilo giza. Wako wapi wale wafanya biashara waliokuwa wawe mbali sana, lakini wamebakia hapo walipo, hawawezi kusogea sababu ya hilo giza, sababu ya hilo giza? Ninakuita wewe mfanya biashara sasa, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa, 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 ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza. Wewe mfanya biashara, wewe mfanya biashara uliyetakiwa uwe mfanya biashara nchi nzima, uwe mfanya biashara nchi nzima, uwe mfanya biashara nchi nzima. Neno la Mungu juu yako ni uwe Tanzania yote, ni uwe Tanzania yote, lakini giza limekufunika. Ninakutoa, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza, ninakutoa kwenye hilo giza.
Unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka sasa, unatoka kwenye hilo giza sasa, unachomoka, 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 unachomoka. Hiyo nyota yako inang'aa sasa, hiyo nyota yako ing'ae sasa, unachomoka, unachomoka, unachomoka. Wewe fanya biashara, fanya biashara, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Nuru kwenye nyota, nuru kwenye nyota, tunaweka nuru, tunaweka nuru, nuru pita, nuru pita, nuru pita. Unachomoka, unachomoka, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka, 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 unatoka. Wewe ni mfanya biashara mkubwa, mfanya biashara mikoa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Nuru yako inang'aa, nuru yako itang'aa, nuru yako itang'aa. Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Yes. Ninasikia tu ndani yangu hatumwachii, huyu ni tajiri mkubwa. Na nataka Roho Mtakatifu aingilie kati. Kuna roho bado ziko ndani ya watu, zinaapa zikuachii, lakini wewe ni tajiri mkubwa. Yes, ndo hao. Ninasikia tu ndani yangu wanasema hatumwachii kwa sababu huyo ni tajiri mkubwa. Hatumwachii kwa sababu ni tajiri mkubwa. Na Roho Mtakatifu ninakukabidhi sasa. Shuka wewe mwenyewe sasa. Shuka wewe mwenyewe, unawajua. Shuka wewe mwenyewe sasa. Shuka wewe mwenyewe sasa. Wale matajiri ambao kanisa linawasubiria na wameapiwa nguvu za giza, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Yes, ndo hao kila sehemu. Ndo hao, ndo hao, ndo hao. Tuone kama hawataachia.
Tuone kama hawatakuachia, tuone kama hawatakuachia, tuone kama hawatakuachia. Roho Mtakatifu mwenyewe ameingia kazini sasa. Roho Mtakatifu mwenyewe anasaka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, walioumbiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri, waliotamkiwa utajiri. Ninaona mmoja baada ya mwingine, ninaona mmoja baada ya mwingine, ninaona mmoja baada ya mwingine, ninaona mmoja baada ya mwingine. Tuone kama watazuia, tuone kama watazuia. Ninaona jeshi la malaika linafuata mmoja baada ya mwingine. Yes, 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 yes. Ni vita ya kimungu sasa, ni vita ya miungu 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 sasa. Wanakuachia, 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 wanakuachia. Hawawezi kuzuia huo utajiri, hawawezi kuzuia huo utajiri, hawawezi kuzuia.
Ndio Roho Mtakatifu anapita, ndio Roho Mtakatifu anapita, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anakuchomoa, anakuchomoa, unatoka, unatoka, anakuachia, anakuachia, anakuachia. Nilo jeshi, nilo jeshi la malaika, wanakuachia, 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 wanakuachia. Yesu anapita sasa, wanapita na mapanga sasa, wanapita na mapanga yao sasa, wanakuachia, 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 wanakuachia. Wewe ni mkuu kwenye biashara, wewe ni mkuu wa nchi, wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Ni jeshi la malaika anapita sasa, ni jeshi la malaika anapita sasa, mapanga anapita sasa, ni haya mapanga anapita sasa, unaachiliwa sasa, unachomoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, chomoka, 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 unaachiwa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, chomoka, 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 chomoka.
Yes. Yes. Weka mkono wako kwenye kichwa. Yes. Ninaona kuna kundi la watu la mwisho ambalo Mungu anataka kudili nalo. Ninaona wanawake, najua ni wanawake kwa sababu ninaona miguu iko ndani ya sketi. Ninaona miguu na ni miguu ya dhahabu, lakini ninaona mtu anapaka rangi nyeusi ile miguu. Anapaka rangi nyeusi ile miguu. Na ninaelewa maana yake ni nini. Hawa watu mapito yao yalikuwa designed yawe makubwa sana. Yawe makubwa sana. Maisha yao na mapito walitakiwa wawe wanapita kwa ukubwa sana, lakini adui amechafua hayo mapito. Sio dhahabu tena inayotembea. Sio dhahabu tena inayotembea. Sio dhahabu tena inayotembea. Popote walipo, popote walipo, ambao njia zao zilikuwa za kimataifa, njia zao zilikuwa za kimataifa, zilikuwa za kimataifa. Ninawaita, ninawaita walipo, ninawaita walipo. Hiyo miguu iliyochafuliwa katika ulimwengu wa roho, wanatembea sio kama walivyoitiwa, sio kama walivyoitiwa. Yes, ndo hao, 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 ndo hao. Hayo sio maisha yako, hayo sio maisha yako, hayo sio mapito yako, hayo sio mapito yako. Hata kama unatutazama online, hayo sio mapito yako, hayo sio mapito yako, hayo sio mapito yako, hayo sio mapito yako. Ninakuita huko uliko, ninakuita uliko. Hiyo rangi iliyopakwa kwenye hiyo miguu, dhahabu lazima iwe halisi. Mapito yako ni ya kimataifa. Ninakung'oa huko, ninakung'oa huko, ninakung'oa huko, ninakung'oa huko.
Yes, mabalozi wa nchi, mabalozi wa nchi, mabalozi wa nchi, mabalozi wa nchi, unatoka sasa, unatoka sasa, mabalozi wa nchi, mabalozi wa nchi, mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Tanzania, ninakuita sasa, nakuita sasa, ninakuita sasa, nakuita sasa. Mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Tanzania, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, chomoka, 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 unaachiwa sasa, unaachiwa sasa, mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Tanzania, mabalozi wa Tanzania, unachomoka, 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 unachomoka. Business International, Business International, International Business Women, wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Wale wanatakiwa kwenda China, wale wanatakiwa kwenda Uturuki, wako wapi, wako wapi? Chomoka, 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 chomoka. Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wanatakiwa kwenda China, wanatakiwa kwenda Uturuki, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa, chomoka, chomoka, chomoka. Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia.
Nakuachia. Wewe ni international, wewe ni international, wewe ni international. Chomoka, chomoka, chomoka. Wanakuachia, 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 wanakuachia. Unatoka sasa, unatoka, unatoka sasa, unatoka.
Yes.
Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Fuatiliza maneno, sema e Bwana Yesu. Nataka utamke kwa nguvu, sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, chochote adui alichokuwa amekiharibu leo hii umefanyika urejesho. Umefanyika urejesho. Umefanyika urejesho. Pale ambapo nilipindishwa, pale ambapo nilikandamizwa, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, kila kifuniko kilichonikandamiza leo kimefunuka, leo kimefunuka, leo kimefunuka. Kila gugu lililopandwa kwenye shamba langu leo limeng'olewa, leo limechomwa, leo limeng'olewa, leo limechomwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote adui alichokiharibu leo kimerekebishika, leo kimerekebishika. Asante Bwana, asante Bwana, kwa sababu leo mimi hapa nitakuwa yule mwanamke uliyenidesign kuwa, uliyenidesign kuwa. Kila neno, kila neno lililotamkwa ndani yangu linaenda kuwa halisi, linaenda kuwa halisi, linaenda kuwa halisi. Kila nilichoumbiwa kinaenda kuwa, kinaenda kuwa, kinaenda kuwa, kinaenda kuwa, kinaenda kuwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale watu ambao neno lako ndani yangu limewekwa kwa ajili yao, limewekwa kwa ajili yao, limewekwa kwa ajili yao, wataenda kuona matokeo, wataenda kuona matokeo, wataenda kuona matokeo, watayafaidi matokeo. Familia yangu, ukoo wangu, nchi yangu, wataenda kuona matokeo, wataenda kuona matokeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Basi kama unaweza kurudi utarudi, alafu tutakupa utaratibu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Bado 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 haitoshi. Hapo ni kama unamshangilia mkuu wa mkoa. Kwa Yesu na alichokifanya bado haitoshi. Makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi. Wangapi wanaamini kuna sehemu tunaenda? Sema kesho ndo kesho. Kesho ndo kesho. Kesho ndo kesho. Kesho ninaenda, usiseme. Kesho naenda kumwombea mmoja baada ya mwingine. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushangaa na siku zote hauzoeleki. Ninajua ukubwa ambao umeufanya leo Mungu. Ninajua leo hii waliokuwa wameshikwa kwa muda mrefu wameachiliwa. Na kwa sababu vilivyokuwa vimezuia neno vimeondoka, hilo neno litakuwa kwenye udongo mzuri na litazaa sana. Na mimi kama mtumishi wako ninakushukuru kwa kila ulichokifanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatoa majina yetu kwenye kila ulipofanyika Kwa mtoto wako siku ya leo, majina yetu yatakapotamkwa, Mungu tunaliweka jina lako. Heshima, sifa na utukufu tunavirudisha kwako. Tunatoa huduma, tunatoa majina ya watumishi, tunaliweka jina lako na ufalme wako. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka ambao wanaenda kuitoa. Tazama, ndani ya hilo sadaka Bwana wameandika kile ulichosema kwenye roho zao. Wanapoenda kuiachia sadaka kwenye madhabahu, Mungu wanaliachilia na lile neno kwenye madhabahu. Maana umesema unaliangalia neno lako. Tunaliweka neno lako kwenye madhabahu tukiwa tumeliambatanisha na sadaka. Manake huduma, wito na kile kusudi ulilolita leo hii tunalikabidhi kwenye madhabahu yako. Ukapokee sadaka zetu kwenye hiyo madhabahu. Ukapokee sadaka zetu, lakini ukalinde lile neno uliloliachia kwa ajili yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utathibitika. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.